Isaya chapter 4, chapter 40 verse 31. Verse 30 na 31. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa Mungu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, ni nafasi njema umenipa kusimama mbele ya upendo wako ambao ameingia kusikiliza neno lako Baba. Hili ni andiko Baba nimelisoma mbele yao Baba, naomba ukafungue masikio yao Baba, wakalisikiliza na wakaendelea sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Biblia inatuambia wanaomngojea Mungu watapata nguvu mpya. Wanaomngojea Mungu watapata nguvu mpya. Hawa ni watu ambao wanatembea katika njia za Bwana. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao wanakaa maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Wanatia bidii na juhudi kumjua na kufanya kazi zake Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia watakimbia, watatembea, lakini hawataanguka. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunapoendelea kukaa katika ulimwengu, tunajua hali ziko ngumu na nyepesi, lakini ukimtegemea huyu Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha ukaanguka. Bwana asifiwe. Tutie bidii. Kutia bidii ni kufanya kazi yake Mungu, kuingia nyumbani mwake Mungu. Tusienende na hisia, jinsi neno la kwanza lilivyosema kwamba kumenyesha sitaenda kanisa, kwamba jua ni kali sitaenda kanisa. Hapa ni mahali pateule kulimpendeza Mwenyezi Mungu kwamba akaweke hii msingi hapa wa Kabiro ili kwamba watu wake wakapata kuingia na wakabarikiwa. Bwana asifiwe. Sisi sote tu wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna aliye tofauti na mwingine. Tunapoingia kanisani mwa Mungu, tunapoishi katika hii ulimwengu, jua we are sons of God. Praise God. Praise God. Tukiwa hapa usione mwenzako kuwa nini ama kuwa tofauti na wewe. Jua tumeingia mahali patakatifu ambayo Yesu Kristo mwenyewe ama Mungu mwenyewe aliweka kwamba kukue ni mahali tutamwabudu, mahali tutafurahia, mahali tutapokea uhuru wa shida zetu na maisha yetu, na tuwekwe huru kwa ajili ya kupokea na kukaa katika Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninawahimiza tu asubuhi ya leo,